Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, licha ya dhana na falsafa nzuri na faida ya mwenge, kwa sababu mwenge si wa kisiasa, wapo watu wanaopinga na kutaka ufutwe. Mimi nawashangaa sana wanaosema ufutwe. Sijui ni watu wametoka sayari gani. Wakati mwingine najiuliza, hivi hawa nao kweli ni sehemu ya historia ya nchi hii? Kwa sababu kama mmezaliwa Tanzania na unajua kidogo historia ya nchi hii, unajua historia ya Mzee Karume, unajua historia ya Mzee Nyerere, huwezi kuzungumza maneno ya kusema eti mwenge ufutwe. Mimi siwezi kukubali mwenge ufutwe. Na najua Dr. Shein naye hawezi kukubali mwenge ufutwe katika kipindi chake. Niwaombe Watanzania wenzangu, tuwapuuze, tuwazomee na kuwasuta hao wanaosema mwenge ufutwe. Kwa nini nasema mwenge haufutwi? Sababu ninazo nyingi, lakini nitataja tatu tu. Kwanza, mwenge wa uhuru hatutaufuta kwa sababu unachochea maendeleo. Lakini pili, mwenge wa uhuru unawaunganisha Watanzania na kuimarisha muungano wetu. Lakini tatu, muhimu zaidi ni kwamba mwenge wa uhuru ni alama ya uhuru na utaifa wetu. Kama mnavyofahamu, kila nchi hapa duniani ina alama zake za taifa, na sisi ni hiyo. Na moja ya alama zetu ni mwenge wa uhuru, nyingine ni wimbo wa taifa, bendera ya taifa na kadhalika. Hivyo kuufuta mwenge wa uhuru ni sawa na kufuta historia na alama zinazotambulisha utaifa wetu. Hivyo basi, kutokana na sababu nilizozitaja, napenda kurudia tena kusema kuwa katika kipindi cha uongozi wangu na uongozi wa Dr. Shein, mwenge wa uhuru utaendelea kuwepo na utaendelea kukimbizwa kwa nchi zote.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.